Kwa sasa nipo mkoa wa Pwani, naingia Dar es Salaam. Naitwa Baraka Nyagenda, mwenyekiti wa wanaume wa mkoani ambaye kwa sasa anaishi jijini Dar es Salaam, na hii ni HOTBIZ TV. Leo tupo Kongowe kwa ajili ya kupashana habari, kusoma magazeti. Tutapitia vichwa vya habari, tutaenda kwenye vijiwe vya hapa Kongowe kusoma magazeti siku ya leo. Kikubwa ambacho tunatakiwa kufanya, usiondoke, tutazame mwanzo mpaka mwisho. Naamini kuna vitu vingi utaenda kujifunza kupitia HOTBIZ TV. Mwenyekiti, nipo Kongowe. Leo tunasoma magazeti na ndugu zangu wa Tanzania. Mapema kabisa tupo Kongowe. Mzee wangu hapa panaitwaje?
Hapa Kongowe kwa Chilwa.
Pachilwa.
Kwenye kimgahawa tunaburudika na kahawa hapa, tangawizi, kashata, almaarufu kwa Chilwa.
Okay, leo tuna magazeti hapa mkononi mwetu. Tumekamatia gazeti la Mwananchi. Mimi nimekamata gazeti la Zanzibar Leo, ndugu yangu kakamata gazeti la Mwanahalisi na Mwananchi. Tutajaribu kupitia vichwa vya habari ambavyo vime taradadi kabisa katika magazeti ya hii leo. Tutapata uchambuzi mfupi na mzuri kuhusiana na habari ambazo zimejitokeza katika vichwa vya habari katika magazeti siku hii ya leo. Moja kwa moja ningeanza kuzungumza hapa na ndugu yangu ambaye kakamatia gazeti la Mwananchi. Unaitwa nani bosi wangu?
Mohamed Ramadhani.
Bwana Mohamed, wewe umekamata gazeti la Mwananchi, unaweza kanisomea vichwa hapa na tukajaribu kushare hapa mawili matatu kuhusiana na hizo habari ambazo zimejitokeza katika gazeti la Mwananchi.
Warioba atoa angalizo tena. Mizengo ya vurugu kwenye uchaguzi, Warioba atoa angalizo tena.
Habari hii unaweza ukaipata katika gazeti la Mwananchi ukurasa ule wa 4. Kichwa cha habari kinasema Warioba atoa angalizo tena mizengwe vurugu kwenye uchaguzi. Na ndugu hapa kazungumza namna ambavyo yeye kaipokea. Bahati nzuri tayari taarifa za ndani kuhusiana na hili jambo Bwana Mohamed tayari alikuwa ameshakutana nalo. Lakini pia kwenye gazeti la Mwananchi kuna baadhi ya vichwa vingine pia. Unaweza kutusomea hapo baadhi ya vichwa ambavyo umekutana navyo katika gazeti la Mwananchi.
Hapa ametoa petroli, diesel za shuka bei, sababu hizi zachangia katika ukurasa wa pili. Athari za walezi wazazi kutoshiriki mikutano ya shule. Habari zaidi ukurasa wa 6.
Okay, shukrani. Na kuna habari zingine hapa.
Polisi ilivyomnasa wadaiwa wa utekaji. Habari kamili ukurasa wa 3. Mikoa 8 kwenye hatari ya mvua kubwa.
Okay. Tumeona wewe kwa upande wako habari ambayo imekonga nyoyo ni hii ya Warioba atoa angalizo tena na mizengwe vurugu kwenye uchaguzi, na habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Hebu tuangazie pia magazeti mengine, tutarejea kuchambua moja kati ya hizi habari kwa undani na kwa kina ili tujue kwa nini hizi habari siku ya leo zimetaradadi. Ndugu yangu hapa unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Omari Samata, ni mkazi wa Kongowe hapa Kichangani.
Una ndugu na Mbwana Samata?
Amna, ni majina tu yamefanana.
Okay, nikajua na wewe kwenye ukoo wenu huko tayari mna mtu ambaye ni kinara mwakilishi anaendelea kukichafua huko ugaibuni. Okay, karibu. Umekamatia gazeti la Mwanahalisi. Unaweza ukatusomea vichwa viwili vitatu ambavyo vipo hapo, lakini pia tukashiriki kuchambua moja kati ya habari ambayo wewe umeona imeshika hatam katika gazeti la Mwanahalisi. Karibu.
Katika gazeti niloshika la Mwanahalisi vichwa vya habari vinasomeka kama ifuatavyo: mambo mazito, serikali hatarini kupoteza mabilioni ya wahisani, yaponzwa na rushwa, uchaguzi wa serikali za mitaa. Jaji Warioba afyatuka tena, marais wastaafu na makamu wenye viti wa CCM wastaafu waingilie kati na kuinusuru nchi na vurugu zinazoweza kutokea siku za usoni. Amani na utulivu vinajengwa na mshikamano, tusivichezee. Lakini katika habari nyingine katika ukurasa wa mbele hapa linasema magenge ya utekaji ya watesa polisi. Pia habari nyingine inasomeka hapa, Rais Samia kummaliza Mbowe kisiasa. Katika habari nyingine, bila tume huru ya uchaguzi hakuna uchaguzi. Hayo ndiyo mambo ya Mwanahalisi katika kichwa cha habari cha hapa mbele kabisa, ndio yamehusisha na mambo hayo.
Kwa hiyo ni Mbwana ni Samatta na amekana kwamba yeye hana undugu kabisa na Mbwana Samatta. Tuna Maulidi Kitenge, tuna waandishi nguli huku mtaani. Naona mzee kazidi kumpatia maua yake Bwana Samatta. Shukrani sana kwa kusomea vichwa katika gazeti la Mwanahalisi. Lakini ningependa kupata mtazamo wako katika gazeti hili la Mwanahalisi ambalo umelikamatia maridadi kabisa katika mkono wako. Ni habari ipi ambayo wewe binafsi imekonga moyo wako na unaona kabisa sasa hii kwako ni habari nzito siku hii ya leo?
Katika habari hii, katika gazeti hili la Mwanahalisi kubwa ambalo mimi limeniteka na kuona kwamba lina mwelekeo mzuri wa kulizungumzia ni hii kichwa cha habari kilichoandika magenge ya utekaji ya watesa polisi. Hii habari kwa kweli haya matukio ya utekaji katika nchi yetu sasa hivi yamekuwa yakisumbua, sio polisi tu, hata sisi raia huwa tunapata tabu na swala hili zima la huu utekaji ambao haujulikani chanzo na nia ni nini katika utekaji huu.
Lakini unajua mtaani sasa kuna dhana ambayo inaonyesha kabisa kwamba jamii inakuwa ina mashaka na jeshi letu la polisi. Lakini tumeona tukio hili ambalo limemhusu mfanyabiashara Tarimo ambaye alitekwa na watu 8. Jeshi la polisi siku ya jana limetangaza kwamba limekamata hilo genge la wahalifu ambao walikuwa wamekusudia kumteka bwana Tarimo. Lakini ukija ukifuatilia, jamii mwanzo ilikuwa nadhani ni jeshi la polisi limeshiriki kumteka yule mfanyabiashara, lakini kiuhalisia si jeshi la polisi limeshiriki. Unadhani ni kwa nini hasa jamii ya Watanzania inakuwa na mashaka na jeshi la polisi?
Moja sababu ambayo kwangu naizungumzia ni wananchi wameanza kutoka na imani na jeshi la polisi. Hiyo ndo sababu kubwa, na sababu hii inasababishwa haya matukio ni kutokana na haya matukio kujirudia mara kwa mara. Kwa hiyo watu wengine wanaenda mbali sana kwa kuona kama jeshi la polisi linahusika, lakini kiuhalisia aliko hivyo, hata wao polisi wenyewe huwa linawatesa swala hili.
Lakini nadhani unakumbuka tukio hili la bwana Tarimo lilivyojitokeza, na hivi karibuni pia kiongozi wa vijana pale chama cha ACT Wazalendo alipata kutekwa akiwa anashuka kwenye basi Mbezi, na mwisho wa siku nachotaka kujaribu kupata hisia zako hapa, namna ambavyo mapokeo ya jamii ambayo inakuwa inashiriki kuona tukio linatokea, mtu anapiga kelele nisaidieni, nisaidieni, watu wanamwangalia, wengine wanaishia tu kurekodi. Wewe unadhani kwa nini jamii ya Kitanzania sasa imefikia stage ya kujaribu kutazama tu pasipo kutoa msaada wowote? Wewe mtazamo wako upoje bwana Samatta?
Kwa mtazamo wangu, haya mapokeo kila mtu ana mtazamo wake kutokana na uhalisia ilivyo. Mwingine anachukulia kwamba pale ninapotoa msaada na mimi nitadhurika. Ndio maana anapotokea matatizo kama haya wengi huwa hawataki kujihusisha. Kwa hiyo ile ulinzi bado kidogo umekuwa tatizo, na ndio maana watu matukio kama haya wanaogopa.
Okay. Tuna mzee wetu hapa, yeye amekamatia mkononi gazeti la Nipashe, Nipashe Mwanga wa Jamii. Mzee, habari yako?
Habari nzuri.
Na unaitwa nani?
Naitwa Omar Mdoe toka Mtoni Mtongani.
Okay, bwana Mdoe, unaweza katusomea vichwa vya habari ambavyo vimepamba gazeti hili la Nipashe, na moja kwa moja tukajikita kwenye moja kati ya habari ambayo wewe kwa upande wako unaona kabisa hii ni habari nzito. Bwana Mdoe, karibu.
Kichwa cha habari, Warioba atema cheche katika gazeti la Nipashe, asema rais asihusishwe, aishatoa msimamo. Endelea ukurasa wa 3. Pia kuna mapya yaibuka kutekwa kwa Nondo. Habari nyingine, Rais Samia afuta sherehe za miaka 63 ya uhuru wa bara. Pia habari inaendelea kusema kwamba mbaroni tuhuma mauaji mwenyekiti wa UVCCM mkulima. Habari iendeleayo, gumzo kila kona kuhusu kukwama kwa treni ya SGR. Habari ambayo inazidi kutia mashaka miongoni mwa Watanzania, matatani kwa madai ya jaribio la kutekwa mfanyabiashara Tarimo. Hili ndio habari endelevu zinazoendelea katika kurasa zinazojiri mbele yake.
We, kwa upande wako hapa ni habari ipi ambayo kwa upande wako umeona kabisa hii katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwako Imejaribu kugusa hisia zako moja kwa moja na unaweza kaichambua pia kidogo.
Katika hisia kama alivyosema mwenzangu hapo kwa kuhusu utekaji katika masuala mazima ya kijamii, kwa sababu kila Mtanzania yuko huru kutembea na kufanya vile aonavyo hii inafaa bila kuvunja sheria. Sasa inapotokea jamaa mtu anapotembea uraiani alafu maisha yake yako hatarini, huku tunakokwenda sasa siko. Ndio maana likatengenezwa jeshi la polisi kama usalama wa raia na mali zake. Sasa jeshi la polisi lazima liingie kwenye lawama kutokana na ndio lilopewa dhamana ya ulinzi wa raia na mali za raia.
Okay, niliwaambia mimi ni mwenyekiti wa wanaume wa mkoani ambaye kwa sasa naishi jijini Dar es Salaam, na wewe pia ni miongoni mwa wanaume ambao mnapatikana katika mkoa huu wa Dar es Salaam, japokuwa hapa Kongowe ni mpakani mwa mkoa wa Dar es Salaam na Pwani. Sasa natamani kupata hisia zako. Wewe ni mtu mzima kidogo. Kuna serikali kadhaa zimepita hapa, awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka sasa ya sita. Haya matukio ambayo yanatokea hivi sasa ya kutekana tekana, jamii kuwa na hofu na jeshi la polisi, kadha wa kadha, na jamii kuto kushiriki katika masuala ya kulindana sisi kwa sisi, yalikuwepo hapo awali?
Hapo awali hayakuwepo kutokana na ongezeko la watu, kutokana na ongezeko la wageni wanaoingia, wengine ambao hawatambuliki hila zao na mila zao. Kwa hiyo hii inaleta hofu kutokana na serikali hii kwa wageni kwa wengi ambao hawatambuliki.
Okay, shukrani sana. Nadhani hii ni mitazamo ya hawa ndugu zetu ambao leo tumeshirikiana kusoma haya magazeti, na magazeti haya ndugu zangu yanakuwa yana pande mbili, kuna hizi habari lakini nyuma kuna habari za michezo. Lakini kabla ya kwenda kwenye habari za michezo, mkononi mwangu hapa nimekamatia gazeti la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Napitia baadhi ya vichwa ambavyo vipo katika gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi, ambapo moja kati ya habari ambayo imejitokeza kwa ukubwa na kwa uzuri kabisa, habari inasema Mama Mariam, maradhi ya saratani yanarejesha nyuma uchumi, asema yanachangia gharama kubwa za matibabu kwa wagonjwa. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Habari nyingine inasema Zari kufanya tafiti tano kuimarisha kilimo nchini. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Zanzibar Leo. Lakini kuna habari nyingine inasema tunaendelea kushughulikia matatizo wananchi Mbeto. Habari hiyo inapatikana pia ukurasa wa pili wa gazeti la Zanzibar Leo. Habari nyingine ambayo imejitokeza katika magazeti mengi siku hii ya leo inasema watu wanane wakamatwa tuhuma za kujaribu kumteka Tarimo. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 18 wa gazeti la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Lakini kama ambavyo tumeona habari ambayo imepambwa kwa uzito hapa inamzungumzia mke wa rais wa Zanzibar Mama Mariam Mwinyi ambaye amezungumza na daktari mtaalamu wa maradhi ya saratani kutoka Hong Kong, Dr. Jen Hong na Angel Hon wa taasisi ya Belt and Road Creation Resource walipotembelea ofisini kwake siku ya jana. Maradhi ya saratani yanarejesha uchumi. Kiundani namna gani maradhi haya ya saratani yanaleta athari, unaweza kujipatia gazeti la Zanzibar Leo na ukasoma. Lakini pia nipo na ndugu yangu hapa Mohamed, nadhani maradhi haya ya saratani tunaona jamii ya sasa kidogo kuna mabadiliko. Zamani tulikuwa tunatizama watu wazima ndio walikuwa wanasumbuliwa na haya magonjwa, lakini sasa magonjwa haya ya saratani watoto wadogo, vijana yanatuathiri, mwisho wa siku yanapunguza utendaji na ufanisi wa baadhi ya watu. Nini mtazamo wako kuhusiana na hichi kitu, na unadhani ni kwa sababu gani maradhi haya yanazidi kushika hatamu kwa kizazi cha sasa?
Mtazamo wangu mimi naona kutokana na sasa hivi vyakula tunavyokula hivi, kwa sababu inafika hatua mpaka watu wadogo wanapata saratani, kwa sababu zamani wazee walikuwa saratani inawakuta wazee tu, lakini sasa hivi hata mtoto wa miaka 2 kwa hospitali basi anaambana na saratani. Lakini nimeangalia kwa mtazamo wangu mkubwa ni vyakula tunavyokula hivi. Naona kwa sababu saratani zamani kulikuwa hakuna kama yetu kulikuwa hakuna, lakini sasa hivi mpaka watu wazima wazee kabisa ndo wana saratani, lakini hai mpaka watu wadogo wana saratani. Lakini mimi kwa mtazamo wangu mkubwa naona ni serikali ijitahidi kupambana na ugonjwa huu ili kuutokomeza kabisa.
Shukrani sana ndugu zangu, shukrani sana HOTBIZ. Leo tupo Kongowe Kwa Bwana Chilwa hapa tunapata kahawa na tumepata wasaa mzuri kabisa wa kusoma na kuchambua vichwa vya habari ambavyo vimejitokeza katika magazeti siku hii ya leo. Tulikuwa na gazeti la Nipashe, Mwanahalisi, Mwananchi pamoja na Zanzibar Leo. Kikubwa ambacho natakiwa kukifanya mtazamaji na msikilizaji wa HOTBIZ Online Radio ni kutufuata kupitia ukurasa wetu wa Instagram wa HOTBIZ TV, lakini pia unaweza katufuata YouTube kwa kuandika HOTBIZ TV. Hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili unapata notification mbalimbali zinazohusiana na matukio ambayo tunakuwa tunakuletea. Kesho tutakuwa mtaa mwingine. Ni mtaa gani? Usiondoke. Bye bye. Shukrani sana.
Shukrani.